Not easy, ndani ya miaka 4 unaachia albamu 4 mzee wangu. Nataka nijue hiyo spirit na energy inatokana na nini? Kama kutoka kimuziki ushatoka muda mrefu, lakini kama una njaa sana na muziki bado.
Muziki ni kitu ambacho mimi napenda kukifanya. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kufanya nafanya. Na nimejifunza kuwa muda ambao unahisi ukirecord, watu wanakuambia unarekodi vizuri au you can tell from yourself kwamba unafanya vizuri, ndio wakati wa kurekodi zaidi.
Yes.
Kwa sababu unajua maisha yana mambo mengi. Naamini kuna wasanii wana vipaji sana, wana talent sana. Lakini vitu ambavyo vimewazunguka kwenye maisha vinafanya creativity inapungua. Kuna matatizo ya kifamilia, kuna matatizo ya kibiashara, vinaweza kukufanya usirekodi na ukaonekana sio msanii mzuri. Vinaweza kupunguzia ile thinking capacity yako, uwezo wako wa kufikiria na ikakufanya usiwe msanii mzuri. Kwa hiyo ukipata muda wa kurekodi kama sasa hivi, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nahisi kwamba kila kitu kinaenda vizuri, familia, family ways, business, muziki wenyewe inanifanya rekodi zaidi. Lakini pia naweka chachu kwenye muziki, yani mtu asichukulie tu kwamba unaweza ukawa tu umetoa tu nyimbo kwa relax, jua watu wanatia miwa, watu wanatia nyimbo, jua watu wanatoa maalbum and all that. Kwa hiyo yeah, that's what, na nadhani hiyo itasaidia kufanya muziki wetu usonge mbali zaidi. At the end of the day, taifa letu au industry yetu ya muziki iwe na mafanikio zaidi.
Yes.
Yeah.
Watu wanafahamu zaidi kuhusiana na historia yako kimahusiano nyuma. Kwenye Insta story yako huwa unaandika mambo mengi, na moja kati ya kitu ambacho ulikiandika ulisema sasa hivi hutaki kabisa kuwa kwenye masuala ya mahusiano kwa sababu mahusiano yalimaliza sana pesa zako. Umejifunza nini kupitia mahusiano yako yaliyopita na Kajala, labda ambacho kimekufanya useme sasa hivi mzee baba mahusiano hayataki kabisa, umejipa break?
Mimi nimekuwa mahusiano na watu wengi. Mwaka ngapi tangu uanze kufuatilia industry?
Mimi tangu 2009 hii.
2009. Nimekuwa kwenye mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Anyway, speaking of that, ni maamuzi tu. Unajua kuna kwanza hakuna mwanaume ambaye yuko strong ambaye hajapitia changamoto za kimahusiano. Na changamoto zipo nyingi. Kuna kutokujua vitu na kuna kuvijua vitu pia. Kwa hiyo mahusiano tofauti tofauti ambayo nimeyapitia yamenifanya nione kwamba okay, I've given my time. Nadhani sasa hivi ni wakati wa kufocus on myself first. Itafika wakati nitapata mtoto mzuri, nitaona kabisa okay, it's time now to be back again. Kwa hiyo at the moment nimeupa tu muziki wangu nafasi kubwa. I know that, lakini pia naheshimu kila mwanamke ambaye nishakuwa naye kwenye mahusiano. Kama nilivyokuambia, I'm almost 30, nimekuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti. So kila mwanamke ana nafasi yake, kila mwanamke ameplay nafasi yake kubwa kunifanya mimi nikawa mature and stronger like this. Kuna mazuri na mabaya, sio kuwa na alikuwa na mazuri hakosi mabaya, alikuwa na mabaya hakosi mazuri pia. Kwa hiyo mimi naheshimu mtu wote na ikifika wakati wa kuwa kwenye next chapter, inshallah utaona na watu wataona pia.
Yes. Kwa hizo pesa ambazo umezipoteza unahisi ungewekeza kwenye kitu gani kingekupa faida zaidi kuliko kutumia labda na vile Kajala ambavyo umemaliza hela nyingi sana kama huwa unasema?
Mimi sijakwambia nimepoteza pesa. Mimi nakwambia nimepoteza pesa.
Umesema umetumia gharama nyingi sana kwenye mahusiano.
Muda sio gharama. Unanisikiza vibaya. Nimetumia muda na sijutii kutumia huo muda. Na narudia kukuambia nimekuwa na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo there's nothing bad. Na kila sehemu nimejifunza, kila hatua nilopita nimejifunza pia.
Yeah.
Kuna swali lingine?
Okay. Kwa ushauri zaidi, kuna stress ambayo unapitia sasa hivi Gigy Money kwenye mitandao ya kijamii. Wasanii mnakuwa mna nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa kichi ambacho anapitia Gigy Money sasa hivi, watu wanambuli mitandaoni kuhusiana na issue za mitandao. Wewe kama Harmonize una lipi la kumshauri Gigy Money, na pia ni mshikaji wako sometime?
Hapana, mimi sina cha kumshauri. Labda wewe tu ungemshauri. Labda wewe ungemshauri, mimi sina cha kumshauri.
Kwa sababu situation kama hizi pia zinakukuta kama msanii mkubwa Tanzania kwenye mitandao ya kijamii.
Ukimshauri wewe inatosha. Sio lazima mimi. Au unaonaje?
Watu wanaweza kadhani labda Harmonize kwa nini anajibu hivi kwamba nikimshauri mimi natosha, yale kuwa ndo msanii mwenzake.
Sasa ndio umeniuliza. Ukimshauri wewe inatosha. Swali lingine.
Swali lingine kuhusiana video kwenye ngoma albamu yako ya Visit Bongo.
Video imefanyaje?
Yaani wasanii wanatoa labda kwa mfano ngoma album inakuwa kali na nyimbo 14, video 5, 4. Wewe umejipangaje katika hilo?
Wasanii gani?
Baadhi ya wasanii wanaoachia album huwa hawakamilishi video kwenye zinazokuwa kwenye album. Yaani nyimbo zile zinakuwa labda 15, lakini kwenye nyimbo 15 za album anatoa video 3 4.
Kama nani nitajie?
Mfano Hata albamu yako Afro East pia ukumaliza video.
Visit Bongo itakuwa na video zote, album nzima. Thank you so much, man. Yeah.